Habari mtazamaji wa TOTV, ni Jumanne nyingine ya Januari 10 mwaka 2023 na kukaribisha sana katika magazeti ya siku ya leo. Ungana nami Salome Mlai. Nitaanza na gazeti la Uhuru kweli daima, ambapo habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema watumishi wa umma mtegoni, Waziri Kairuki aanika mpango kabambe wa serikali kubaini watumishi wanaokiuka maadili ya utumishi wa umma. Watu maalum kupangwa ofisi zote za serikali kuwasaka wabadhirifu na wanaotoa rushwa kupata nafasi za uongozi. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Sababu za kidato cha kwanza wote kuanza masomo ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Dr. Mabula akoleza moto wizara ya ardhi ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Wanne wadakwa na bunduki AK47 ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Maboresho ya reli ya waibua wakuu wa mikoa ni habari inayopatikana ukurasa wa 9. Ukurasa wa 3 utaipata habari inayosema TAMISEMI yaja na mfumo tausi kukusanya mapato. Dr. Mpango kuongoza upandaji miti Dodoma ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Barcelona yampa jeuri Xavi ni habari inayopatikana ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Uhuru. Nikisogea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema CCM Tanga yafunguka mikutano ya kisiasa, yasema haitakuwa tayari mwanachama wake avuruge mikutano ya siasa aliyoruhusu Rais Samia, yatoa ushauri kwa vyama vingine. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Upelelezi kesi ya kigogo TPA bado ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Kamanda wataka wasukuma mikokoteni kuzingatia sheria za barabarani ni habari inayopatikana ukurasa wa 18. Ukurasa wa 4 utaipata habari nyingine inayosema Dr. Mpango kuongoza upandaji miti Dodoma. Wajibu rufaa na Ole Sabaya wa Otambawa ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Nikigeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema wanafunzi watimuliwa shuleni kisa kutolipa posho mpishi wa shule. Pia wamo wanaodaiwa mahindi na maharage. Waziri acharuka Maded matatani. Endelea ukurasa wa 2. Chadema yasema ruzuku kiporo cha maridhiano ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Fahamu kucha zinavyobeba mwenendo afya ya mwili wako. Habari inapatikana ukurasa wa 15. Watumishi walia manispaa kutoa kituo cha afya ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Hospitali kushtakiwa, habari inapatikana ukurasa wa 4. Trilioni 1 kujenga upya kukarabati miundombinu shule za msingi chakavu ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Musonda Yanga sasa kimeeleweka, habari inapatikana ukurasa wa 24 kwenye gazeti la Nipashe. Nikigeukia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kidato cha kwanza 2023, Rais Dr. Samia aandika historia, hakuna mwanafunzi aliyekosa nafasi, amaliza kilio cha uhaba wa madarasa, atekeleza ahadi aliyoitoa kwa vitendo. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Dr. Samia kufunga matembezi ya UVCCM Unguja Zanzibar leo ni sehemu ya maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Dr. Mpango kuongoza upandaji miti Dodoma ni sehemu ya maadhimisho ya mapinduzi Zanzibar. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Dr. Tulia azisaidia kaya zilizoathirika na mafuriko ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Nikisogea gazeti la Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema ni mafuriko ya wanafunzi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Mawakala wa fedha da hatarini, habari inapatikana ukurasa wa 3. Ukurasa wa pili utaipata habari inayosema vocha za simu zapandishwa bei kinyemela, TCRA yaonya. Chadema wataka makada wake zaidi wafutiwe kesi. Licha ya baraza la vijana Chadema kudai Zaidi ya kesi 400 za makosa ya kisiasa zikiwemo za Mbowe na Lissu zimefutwa. Baraza limeomba timu ya maridhiano kuishauri serikali kumaliza kesi zilizosalia na kuwaacha makada waliosalia. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Polisi anayedaiwa kumvunja raia mguu mbaroni ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Nikigeukia upande wa michezo na burudani, nitaanza na gazeti la Sport Extra kwa siku ya leo, na habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Kazadi Yanga Sports Club njooni fasta ni saini, azungumza na Sport Extra auanika mkataba wake. Tizi la Brazil Dubai bala, mastaa wapewa mbinu tatu kwa mpigo, atenga dakika 180 za maangamizi. Saka Man City, Grealish Arsenal, Robertinho akabidhiwa faili la striker wa mabao Simba, striker Mkongoman azigonganisha Simba Yanga. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Sport Extra. Nikihitimisha na gazeti la Wamachinga Sport, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kocha Simba Sports Club atamba kuwataka Yanga Sports Club. Mwanasheria wa Feitoto apanga kuhamishia kesi CAS. Yanga Sports Club yamtambulisha rasmi striker mabao Kennedy Musonda. Ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Machinga Sport. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami wakati nilipoanza hadi wakati huu ninapotia nanga. Mimi ni Salome Mlay. Baki na hii. Wakati mwingine acha kung'ang'ania watu ambao Mungu anawaondoa kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anasikia mazungumzo usiyosikia na anaona vitu usivyoviona. Endelea kufuatilia TOTV kwa habari zaidi.
Hello, naitwa Salome Mlay kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.